La kufungwa madrasa pamoja na mahadi hizi pamoja na madrasa, darsa za watu wazima, msingi wake mmoja mkuu uko pale pale. Msingi wake ni kwamba ule mkusanyiko ndio ambao unazuiliwa. Wanafunzi wa madrasa si rahisi sana kuweza kuchukua zile tahadhari za kiafya. Watapeana mikono, watakaa pamoja, na maradhi haya yanaweza kwamba kwa njia ya hewa, sawa, wakati mwingine kupeana mikono, kugusana, kufanyaje. Sasa katika madrasa zetu nyingi tunazijua hali zake na mazingira yake namna yalivyo. Kwa hivyo tamko hili la serikali ambalo limetolewa jana, ofisi ya Mufti tunaunga mkono. Kuna jambo jingine ambalo tumelieleza hapa, ubebaji wa jeneza uwe kwa watu maalum, na jambo hili tunashauri sasa, ni vizuri ile gari ya kubebea maiti mathalan, sisi tuna utaratibu msikitini, watu wakishakutoka watu wanapanga mistari mirefu, gari ya maiti iko kule mbele. Sasa ina maana kwa sababu maradhi haya mathalan, huyu kakamata hii peni tu, sawa, akija mwingine kikamata tayari ni shida hiyo. Mambo manne tu yakikamilika, harusi imekwisha, ishakamilika katika sheria. Mambo manne tu yakipatikana harusi ya Kiislamu, jambo la kwanza apatikane yule anayetaka kuoa na anayetaka kuolewa, yaani awepo muoaji na muolewaji. Wapo hawa hawapo? Muolewaji yupo huyu hapa na anayetaka kuoa yupo. Jambo la kwanza hiyo tayari kwamba harusi tayari, hiyo nukta kwanza tuko sawa. Lakini nukta ya pili iwepo na nini? Washahidaini min rijalikum, mashahidi wawili tu wawepo wenye kushuhudia, watu wazima bali kuna akili, watu wazima wenye akili zao, wenye akili timamu, wawepo watu wawili tu wenye kushuhudia jambo lile kwamba linafanyika. Lakini la tatu ni nini? La nikaha illa biwali, kama ilivyokuja katika hadithi, la nikaha illa biwali wa shahidaini. Hakuna ndoa yoyote itakayosihi isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya walii. Kwa hivyo ina maana walii ni mtu wa tatu awepo katika ile ndoa, kwamba awepo pale afungishe ile ndoa. Lakini jambo la nne ipatikane nini? Kabuli walijaba, ile sigha tu kwamba bibi umekubali, akainua kichwa, nimeshirikiane katika kuchukua tahadhari. Kuna mwingine katika upande wa dini huku yakaonekana kama ni vitu tu vya kawaida hivi havina matatizo, lakini lazima sisi tuvione kwa ujumla wake na wananchi wavifahamu na tahadhari zake pia wajue namna gani tahadhari ya kuchukua katika jambo hili. Nafahamu kwamba umuhimu wa sala ya jamaa, salatul jamaa khairun min salati alfardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa ni bora kuliko sala ya mtu peke yake kwa daraja ngapi? 27. Lakini kutokana na mazingira ya hali hii namna ilivyo sasa duniani huko, wameona kwamba ule mkusanyiko, watu wanaokusanyika pale msikitini, msikiti ukajaa, population ni kubwa, tuna uwezekano mkubwa wa jambo hili likaweza kuenea pahala pale msikitini. Sasa baadhi ya